Katika Bungoma County. So huyu madam ako na ugonjwa wa sukari. Amekuwa na ugonjwa wa sukari karibu miaka miwili. So kufikia mwezi wa tano, hiyo ugonjwa wa sukari ilisababisha akapata cataract kwa macho, macho zote mbili. So hajakuwa akiona kabisa completely. So amekuwa na maisha magumu, kwenda choo lazima aweze kushikiliwa. Hata mngeona kuna clip niliweka jana vile ambavyo alikuwa anatembea ni kwamba alikuwa anashikiliwa kabisa. So jana alikuwa tulimleta courtesy ya Lions Foundation pamoja na senator ambaye aliorganize hii camp. Tukamfanyia operation ya macho yote mbili kwa sababu tulitaka tumsaidie. Na jana niseme ya kwamba atakuwa ushuhuda tosha. So tulifanya macho ya upande hii, alafu tukafanya pia ya upande hii. Leo hii anaweza ona kila kitu na anaweza kusoma. So tunataka kushukuru hii program ya kwamba imeweza kusaidia watu wengi. Kwa sababu hii mama alikuwa tota, hata ukiona mwili yake, afya yake iko vile iko kwa sababu ya macho. Hajakuwa akiona chakula, kwenda kujisaidia lazima ategemee mtu. Kwenda clinic ya sukari imekuwa vigumu sana kwa sababu kama hakuna mtu mwenye atampeleka hawezi kwenda. So sukari yake, the first time nilimpata alikuwa na sukari ya 33, hata mashine haingeweza kusoma. Lakini leo hii tumempima asubuhi, baada ya kuweza kuona tu imeshukisha sukari. Sasa sukari yake iko 16. So tunataka kushukuru hii program, na pia tungependa kuappeal kwa watu wetu ya kwamba hii program bado inaendelea. Ni program ambayo tumepanga ya kwamba tunafanya Kapsokwony leo pamoja na kuanzia jana mpaka leo. Monday and Tuesday tutakuwa Bungoma County Referral. Kuna wale wagonjwa ambao walikuwa screened Sinoko, kuna wale walikuwa screened Mayanja na kuna wale walikuwa screened Mechimeru. Tutakuwa tunafanyia operation kuanzia Monday na Tuesday kule Bungoma. So tunataka kuappeal kwa watu wetu ya kwamba tuweze kuchukua hii opportunity, donors wakishakuja tuweze kuja ili ya kwamba tuweze kusaidia watu wetu.
Mimi naitwa Ali Hassan, one of the surgeons from Lions Sight First Eye Hospital. And for us, we normally do the outreach services. That is, we go where we can provide services to the people who needs always, all over Kenya. So just when the Bungoma County government, or I mean the senator in partnership with him, or rather support from him when he came on board, we just came here to do what we used to do. But we have never been to this area. Actually, I think to the Bungoma to do the cataract. We have been coming maybe to do the screening, but to do surgeries at site or maybe where we are doing the screening, this is, I think, the first time that we came, and we do appreciate the support or the partnership we have with the senator, the county government of Bungoma. So we came here to touch many life. People are smiling, and she's a testimony to that. So we are happy because if you put a smile on people's face, now she can go on her own and do her, the whatever she wants to do, just in a courtesy of this partnership. And we are honored or humbled to be here. Yes.
Resume light activity on returning home and may resume office work.
We go everywhere, and this is one of the farthest place where we can bring services near people. Yes, as the doctor said, there are even maybe like as shorter distances where people can get the eye care services, but coming to them will make things simple, because some might not even take an initiative of traveling from here to maybe the nearest facility to be the surgery to be done, the operation. But when you come to them now, maybe you come to someone who might not even have a transport to the facility, the nearby facility, to get the services. So coming them here make it simple and it will be accessible, and we urge them to come in numbers and get these services, because we are doing it for free. To help them. Yes, I think so. I think maybe the doctor who is from the Bungoma can talk about that. But for us, infrastructures and accessibility to those facilities can affect, because, or maybe even not even about that. Some of them are awareness. They don't know even what they are suffering from. So we urge people to come to, not a, maybe there could be a good infrastructure or maybe a good transport. Someone might have money to go, but now they don't know even what they're having. So awareness and encouraging our people to come and do the eye checkup, or rather maybe the full, I mean, the checkup in a year, at least twice in a year, that will help also to mitigate or rather maybe intervene whatever the problem they have. So it is good. The infrastructures or maybe accessibility, of course, is one of the things, but Awareness and knowing what you have, because this mother, when she came yesterday, she didn't know. Maybe today she came to see whether she could get help, and today here she is, she is smiling. So it's about awareness and encouraging our people to visit the facilities to get the mitigation, or rather maybe get an advice from the specialist. Yes.
You may resume light activity on returning home and may resume office work within a week. Mimi naitwa Roslyn Chemos. Nimekuwa na muda wa tangu mwezi wa 5 sioni mpaka siku ya leo ambapo nimeona kila kitu ambaye iko ambaye sikukuwa nimetambua. Macho ilifumbwa tangu mwezi wa 5 mpaka saa hii sijaona chochote. Na kwa sasa ningependa kushukuru Mungu ambaye amefanya kazi kuu ya jana mpaka leo, na hata wadaktari nawarudishia shukurani. Mungu aendelee kuwainua na kuwapa nguvu na kuwaongezea usawa wao na wakaishi maisha marefu. Alafu daktari pia Mungu aendelee kumpa nguvu na uwezo ambapo angeweza kusaidia wengi wanaougua kila aina za magonjwa na wapate kukua huru. Alafu seneta wetu naomba kwamba yeye atiwe nguvu na Mungu amrudishie shukurani na sifa na maisha yake akaishi maisha marefu, ni kwa sababu ya kusukuma hii gurudumu ya kuponya wenye wanaugua macho.